Lakini bado tunazo changamoto zinazotuzuia kuufaidi uhuru wetu ambao umegharimu damu za wazee wetu hawa. Changamoto hizo zilibainishwa katika miaka ya mwanzo ya uhuru wa nchi yetu kama maadui ujinga, maradhi, lakini pia umaskini. Ni rai yangu kwamba mashujaa waliolala mahali hapa na kwingineko watutie hamasa kupambana kwa kadri tuwezavyo kulikomboa taifa letu dhidi ya maadui hao, maana bado wapo. Kuendeleza uvivu, uzembe, madawa ya kulevya, rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na malalamiko bila kufanya kazi ni kuzisaliti roho zilizoangamizwa na wakoloni kwa ajili yetu. Hivyo sote tuchape kazi kwa bidii na kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Aidha, mashujaa hawa waliangamia kuulinda utamaduni wa Mtanzania. Katika kuenzi mashujaa wetu hawa, tujitathmini ni kwa kiwango gani tunautunza na kuuthamini utamaduni wetu. Hivi sasa karibu kila mahali tunasikia vilio kwamba uko mmomonyoko wa maadili ya Kitanzania. Hiyo ni ishara tosha kwamba tayari tumeanza kuuacha msimamo wa mashujaa hawa. Nitoe rai kwa wote tulioko hapa kuwaenzi mashujaa wetu kwa kuenzi utamaduni wetu, maana ndio unaotutambulisha kama taifa la Watanzania.
Nani
Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya tumekuwa tukiyafanya kila mwaka tangu yaanzishwe na tangu yalipotambuliwa wakati huo na wizara yetu ya Maliasili na Utamaduni.
lakini hakuna ugumu katika utengenezaji wa posta kama unavyotafutia posta kazini.
Tumekuwa tukishirikiana na wizara husika kuhakikisha yanafanyika.
Kuna watu wanafundisha watu kamera sijui miezi,
Mkoa umekuwa ukiyaratibu kama ofisi, lakini vile vile Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini Baraza la Mila na Desturi la mkoa nalo wamekuwa ni wadau wakubwa katika kufanikisha.
kamera sijui miezi. Yeye anakuta siku 2 tu anakwambia unatakiwa aishike kamera ajue ugumu.
Kama nilivyosema, maadhimisho ya mwaka huu yamezinduliwa tarehe 23
Ndugu mmoja nilimfundisha, yeye aliambiwa mashabiki 3
na leo ndio kilele. Lakini pamoja na maudhui ya siku zote kwa mwaka huu, Wizara ya Maliasili na Utalii
kambi ya Njombe. Kwa tunashika tu kamera mbili, siku ya kwanza, siku ya pili, lakini umeona alipata nikaelekeza hiki hiki hiki.
imetumia kumbukizi hii kuhamasisha shughuli za utalii wa utamaduni na malikale katika kujiletea maendeleo ili kuitia chachu ya maadhimisho haya.
Usiende safari Mwanga.
Hii sikukuu tunaheshimu sana. Tukianza kuelezea hapa ina machungu mengi, ingawa tuyapata sisi haya machungu wapata babu zetu, lakini ile hisia inavutika ndani ya mioyo yetu na tunajikuta kwamba kama vile wako mbele yetu.